For the public consumption. Gentleman is here.
Nilikupatia info kumuhusu Bien wa Sauti Sol juu ya kile ambacho alikizungumza mambo mbalimbali na waandishi wa habari huko 254 nchini Kenya kuelekea Sol Fest, tamasha ambalo litafanyika huko Nairobi. Hiyo itakuwa ni Novemba 4 mwaka huu 2023. Sasa kitu hiki pia kisikupita ambacho alikizungumzia, na hii ni baada ya kuulizwa na mmoja wa waandishi wa habari kuwa hivi karibuni umekuwa akimwona msanii Diamond Platnumz akitumia private jet kwenye safari zake mbalimbali za kimuziki. Sasa akamuuliza Bien, je, ninyi hamjawahi kutumia private jet katika shughuli zenu za kimuziki ama mmekwisha kufanya hivyo lakini wampendi tu kuonesha kwenye mitandao ya kijamii? Na Bien jibu lake likawa kama hivi, akasema kuwa wao kama Sauti Sol pia hiki ni kitu cha kawaida kwao, kwani mara kadhaa wamekuwa wakitumia private jet licha kuwa sio watu wa kuonesha vitu hivyo kwenye mitandao ya kijamii. Akatolea mfano kuwa wamekwisha kufanya hivyo kutumia private jet kutokea Zambia to Kigali, lakini Nanyuki to Kisumu, na hata matumizi ya chopa kuwa ni kitu cha kawaida licha kuwa hiki sicho kitu ambacho wanapenda kukishare kwa mashabiki. Na alipoulizwa kuwa je, Diamond Platnumz ndiye msanii wa kwanza kwa Afrika Mashariki ambaye anatumia private jet, Bien akasema kwamba sidhani kama ni hivyo, lakini ninafurahi kuona akifanya hivyo kwa sababu ni msanii mkubwa. Utafahamu Diamond Platnumz kwenye ukubwa muziki wake mara kadhaa kwenye tours nje ya Afrika ama papa Afrika nje ya Tanzania, mara kadhaa amekuwa akitumia private jet yeye pamoja na timu yake, na kuwa kwenye sehemu ya wasanii wenye hadhi ambao hiki ni miongoni mwa vitu ambavyo upande wa branding ama ukubwa msanii anatakiwa kuvifanya, na anakaa kwenye meza moja na mastaa wengine kama Davido, Wizkid pamoja na Burna Boy kutokea Afrika. Msikie hiki ambacho Bien anakisema hapa. Hapa ni SNS Management.
And maybe Bien did nini the other day, Diamond Platnumz was seen in a private jet, but we've never seen Sauti Sol maybe boarding a private jet. Ama mshai board na hamjai tupostia?
Okay, ile siku mimi niliingia jet siku post. Because jet by the way, kutoka Zambia mpaka Kigali tulikuwa na show, wakatubukia jet.
Private one.
Shaibukiwa jet na Uhunye siku moja kutoka Nanyuki, lakini ilikuwa jet, ilikuwa plane. Kutoka Nanyuki mpaka Kisumu tukifanya ile nini nyingine. Mu book machopa hapa na mnaniona nikipanda chopa kila saa. Ni venye mimi sipostingi hizo vitu. As in define.
So Diamond won't be the first artist to do that in East Africa.
I don't think he is. But it's good on him though. I want Diamond to be in a jet, you know? Yeah. It shows well on all of us when he's in a jet.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.